Mi si mkaaji wa Nairobi sana sana na nimezoea kutoka nchi za nje. Yeah, Nairobi nikisema nakaa Nairobi naweza kuwa muongo. Nairobi nakaanga miezi 2 3, naitwa kazi naenda.
Unaenda nje ya nchi.
Last nimekuwa Dubai.
Umekuwa Dubai.
Niliku inbox kwa sababu niko single. Nimekaa single kwa muda mrefu. Yeah, sasa nimeona nitafute mtu mwenye anaweza kubali kuendeleza maisha na mimi. Yeah.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Sin.
Nyumbani ushago ni wapi?
Butere.
Wewe ni msawa Butere? Butere side gani?
Butere Shikunga.
Shikunga. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kadetu maze tunasemanga sawa patane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na a beautiful lady maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hujakuwa na majamaa bado, tukamwacha hapa na show tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, mambo?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Sin.
Unaitwa?
Asin.
Asin. Ehe. Unaitwa Asin. Asin ni jina ya wapi?
Ya Kenya tu bado.
Kenya tu bado, yenyewe majina ni mingi, si ndio?
Yeah.
Ehe. So Asin, umetoka wapi?
Yeah. Mi natoka Huruma.
Wewe ni msee wa Huruma.
Yeah.
Nyumbani ushago ni wapi?
Butere.
Wewe ni msee wa Butere. Butere side gani?
Butere Shikunga.
Shikunga.
Yeah.
Ehe. Unajua Shina Mwinyuli?
Nasikianga tu, sija grow nyumbani.
Oh, hujagrow nyumbani. Inafaa utembee nyumbani bwana. Sisi pia ni watu wa Butere bwana. Sisi tumelelewa nyumbani, tumekuja hii Nairobi kutafuta unga ama ni aje? Kukuleta watu pamoja. Mungu ameleta mwito, si ndio? So Asin, uko na miaka ngapi?
Hii mwaka ikiisha niko na 40.
Uko na 40 mwaka ikiisha. Na anakaa myang bwana, ama ni kujilinda, inafaa atupe siri zile vitu watu wanakula ndio wasizeeke mapema, si ndio? So Asin, do you have maybe a kid?
Yeah.
Uko na mtoto?
Niko na watoto, sio mtoto. Niko na watoto.
Ehe, uko eh?
Niko na watoto.
Uko na watoto?
Yeah.
Ehe, watoto wangapi?
Niko na watoto wanne.
Uko na watoto wanne. Vijana, wasichana?
Msichana mmoja, vijana watatu.
Oh, msichana mmoja, vijana watatu. So tuseme uko na security.
Yeah.
Ehe, mtu akileta mchezo kwa mom kuna ndume hapo wanachangamka.
Yeah.
So Asin, hapa Nairobi unafanya nini?
Mi si mkaaji wa Nairobi sana sana na nimezoea kutoka nchi za nje. Yeah. Nairobi nikisema nakaa Nairobi naweza kuwa muongo. Nairobi nakaanga miezi 2 3, naitwa kazi naenda.
Unaenda nje ya nchi. Nje ya nchi wapi?
Siwezi sema ni wapi naitangwa, nchi yoyote naenda.
Oh, nchi yoyote. Sasa last umekuwa wapi?
Last nimekuwa Dubai.
Umekuwa Dubai. Ehe, umekaa kaa Dubai, umekaa miaka ngapi ama ni uendangi muda mrefu?
Naendanga muda miaka 3 narudi.
Oh, umekuwa Dubai miaka 3 hivi.
Yeah.
Ehe. Sasa fanya hivi Asin, angalia hapo kwa kamera, ambia aseme hivi, mbona uli inbox?
Niliku inbox kwa sababu niko single. Nimekaa single kwa muda mrefu. Yeah, sasa nimeona nitafute mtu mwenye anaweza kubali kuendeleza maisha na mimi. Yeah.
Ehe, uko single unataka mtu. Umekuwa single maybe for how long?
Kuanzia 2013.
2013. 2013 bwana. Umesema una nini? Karibu niulize wapi una, yani ni ile unakwanga kazi sana sana ama?
Nakuanga kazi sana sana. Ujue nalea. Yeah.
Enyewe kama wewe ni mama na uko na watoto na lazima ujitume, si ndio? Wewe ndio unakaa na watoto ama uko na baba yao?
Mimi nakaa nao.
Oh, ni unakaa nao. Ndio maana lazima uende utafute unga, si ndio?
Yeah.
Ehe, una communicating maybe na baba watoto?
Ai, hapana.
Anasaidianga maybe?
Ah.
Ni wewe tu. So wewe ndio mama na wewe ndio baba.
Ni mimi. Mimi ndio mama, mimi ndio baba.
Oh.
Yeah.
Ehe. Sasa fanya hivi Asin, angalia hapo kwa kamera, ambia useme maybe in your last relationship nini ilifanyika nilikesi kupata jamaa mwingine as repeat the same same mistake.
Shida hakuwa anataka kubeba majukumu ya gharama ya watoto. Ndio kwa sababu hakunifukuza, mimi mwenyewe nilitoka huko, ndio na siwezi ishi na mtu mwenye najigharamia kila kitu. Aheri sasa hata nikae tu peke yangu. Yeah.
Ehe, enyewe naye ni ukweli. Umekaa na mtu wewe ndio unasomesha watoto na ukimwambia agaramiki unaweza ona maybe yani unalea watoto plus yeye.
Inabeba yeye pia amejiongeza sasa kuwa mtoto.
Oh, so hiyo ndio uliona ukaona haiwezi.
Eh.
Ehe. Na fanya hivi Asin, angalia hapo kwa kamera, ambia wase unataka mtu anakaa aje.
Mimi nataka mtu mwisho 45, lakini tribe akuwe Mkale, Masai, watu kutoka Mombasa hivyo. Tribe zingine sitaki. Ya, mimi mwenyewe Sio mkaaji, sikaangi Kenya sana. Yeah, huwa najituma kutafuta unga nje. Yeah. So kama ni mtu mwenye anaweza vumilia saa zile nimetoka nirudi ni sawa. Nataka mtu mwenye anaweza vumilia na pia kuwa anafanya kazi. Sitaki mtu mwenye hafanyi kazi. Sitaki aniambie leo sijapata unga, hapana. Nataka mtu anafanya kazi. Ndio tusilale njaa. Yeah.
So unasema ule mtu mwenye unaendanga kazi nje ya nchi ama?
Yeah. Naendanga nje ya nchi.
Guys maze, kama uko hapo nje, unasikia venye Asin.
Asin.
Ehe, unasikia venye Asin anasema, unataka ni connect na yeye, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Asin ameweza, ni connect na yeye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So umesema mtu mwenye unataka ule mwenye anavumilia umeenda nje. Ukienda unamalizanga muda upi?
Miaka 2, miaka 3. Yeah.
Wow. So wale wenye wanapenda long distance relationship waamua mbio mbio.
Yeah.
Ehe, wale wanapenda bana, unaweza ngoja mrembo aende atafute unga pia, ukitafuta akirudi mnaweka pamoja, changamkeni. Swali la mwisho maybe, jambo la mwisho.
Ni hivyo tu, bora kuwa nafanya kazi. Nikitoka najua nimeenda kutafuta. Sijaendea mambo zingine wala sijaendea wanaume. Kwa sababu ningekuwa naendea wanaume singekuja kutafuta mwanaume, unaona? Yeah.
Ehe. Guys maze, nasikia venye Asin anasema kama uko hapo nje nimepeana namba. Kama hapa ni YouTube, subscribe, kama ni Facebook, follow, kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.